Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo uliozuia uzao, pepo unaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
Unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya jiji la Mwanza. Semina hii itafanyika katika kanisa la Grace Evangelical Church lililoko Nyasaka Center jijini Mwanza na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Walete wote wanaosumbuliwa na vifungo vya kila namna na Yesu Kristo atawaweka huru.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Wengine waliambiwa watakuwa vichaa, wengine watakuwa watu wa magonjwa. Nasema fire, mizimu iliyokushika, miungu iliyokushika, laana zilizokushika, taabu zilizokushika, umaskini waliokushika, nasema fire. Wewe mizimu fire, wewe wachawi fire, wewe waganga fire, wewe laana fire, waliokushika kwa ukahaba, waliokushika kwa ulevi, waliokushika kwa ujambazi, nasema fire. Yes. Unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu wa baraka, unakuwa mtu wa kuinuliwa, unakuwa mtu wa heshima, unabadilishiwa. Bwana anabadilisha anga lako.
Mawasiliano ni 0766 9602 20 na 0745 489 440. Kumbuka ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo vya kila namna. Watu wote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Jipe moyo, inua macho yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Emmanuel Allen na pembeni yangu ni mke wangu anaitwa Violet. Ni washirika wa mahali hapa. Tunashukuru Mungu kwa kupata kibali cha kusimama madhabahuni pake. Ni kwa neema yake tu na wala si lolote lile. Tunasimama mbele yake kwa kumshukuru na kushuhudia yale aliyotenda katika familia yetu. Tumeoana mimi na mke wangu kwa miaka 13 pasipokuwa na uzao. Na tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa kufutwa machozi, Mungu ametupa uzao.
Amen. Amen. Glory to God.
Geuka magharibi, geukeni kusini, watu wawaone.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Hao hao
Amen.
miaka 13 bila kupata uzao.
For 13 years.
Mwaka huu ni mwaka wa kufutwa machozi, wanasema wakapewa uzao.
Amen. Glory to God. Mr. and Mrs. Emmanuel, they are here to give glory to God. They have been married for 13 years without a child. But this year, of instead of tears, God will fill you with laughter. God have blessed them with a child. We are here to give glory to God for that.
Hakikuwa kipindi kirahisi, kilikuwa ni kipindi kigumu. Miaka ya mwanzo katika ndoa yetu tulikuwa tumeokoka. Miaka ya kwanza, miaka 3, tulikuwa tunaona ni jambo ambalo linawezekana likawa la kesho. Lakini hatukuwa katika madhabahu hii. Tulipofunguliwa mlango tukawa katika madhabahu hii ya Vuka Yordan, mioyo yetu kwanza ilikuwa ina hasira. Kwa mfano kama mimi mwenyewe nilikuwa na hasira. Hasira ya mtu anaponiuliza kwa nini una uzao, nilikuwa nasikia hasira kwa sababu najua Wewe unayeniuliza kwamba sina uzao, unajua uzao unatoka kwa Mungu, lakini hicho hakikuwa kitu sahihi. Nilipaswa kuondoa hasira. Nilikuwa na uchungu moyoni na hali ya kutokusamehe na kusahau, nashikilia watu. Lakini tulipokuwa katika madhabahu hii, Mungu alianza kutufundisha kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba tunapaswa kusamehe na kusahau na kuachilia kabisa, ili njia yetu ya kupata uzao ipate kuwa rahisi. Nakumbuka kipindi fulani hivi mtumishi wa Mungu alikuwa akituombea, akasema anaona mgomba na anaona mzinga wa nyuki. Akatuuliza kwamba je, ni sawa au ni kitu ambacho unaona kinawezekana? Tukamjibu kwamba hakika hakiwezekani kibinadamu, lakini akatuambia kwamba kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Amen. Glory to God. In the beginning, they were not here, but when they joined this church of Vuka Yordan, first of all, God delivered them. The man is testifying that he was an anger person, a person who couldn't forgive. He could not forget of what is happening to him. People would ask him why you don't have a child, and they would be angry of it. And when he came here, he learned how to forgive. He learned how to let go. And the man of God, he started praying for them to be blessed with a child. And they told them, the impossible to humankind is going to be possible for God's glory. Amen.
Tunamshukuru Mungu, sasa tuna furaha. Wale maadui waliokuwa katika familia ambao walikuwa wanatuuliza, wanatuwekea vikao na kutunyoshea vidole na kusema maneno magumu, hakika sasa hivi tukikutana nao wenyewe wanakimbia kabla hata sisi hatujaweza kukutana nao.
Amen. All the enemy that were surrounding them, asking them questions just to hurt them. Now when they see them, they flee away because they see the glory of God in their hands.
Hakika ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Amen.
Indeed, it's a year of instead of tears, God will fill you with laughter.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ngoja tumsikilize mama pia. Mama karibu, na Mungu mwema akubariki. Alafu we mwisho utasema mtoto anaitwa nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Violet Emmanuel. Nimesimama mbele ya madhabahu ya Mungu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda kwenye ndoa yetu. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametutetea. Sisi tulipita, lakini Mungu alipotupa maelekezo tulitii, na matunda ya kutii tumeyaona.
Amen.
Amen.
She gave glory to God simply because the man of God always teaches on how to hear the word of God, but how important it is to take action on it. And they are here giving glory to God, saying, we have heard the word of God, but when we were instructed, we followed the instruction and we have seen the results.
Kupitia madhabahu hii sisi tumemwona Mungu waziwazi.
Amen.
Ina gharama lakini inalipa.
Amen.
Mungu ametubariki na mtoto wa kiume anaitwa Edgard Emmanuel Mushi.
Amen.
God has blessed them with a male child. His name is Edgard. We give glory to God for that.
Yes, you.
Tunamtolea Mungu sadaka ya shukrani na ulinzi kwenye familia yetu.
Amen.
Amen.
Amen. Jamani, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Edgar, Mungu akubariki utokapo na uingiapo siku zote na kukua kwako katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
You in and out always. And you grow in healthy in Jesus' name.
Nabariki familia hii, neema na ulinzi wako kawe juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
I bless this family, the protection to be upon them. In the name of Jesus Christ.
Tumpe Yesu makofi, sema amen.
Clap for Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Steven Nicolaus Jacobo, natokea Bukoba. Mimi sio mara ya kwanza kuja mahali hapa. Hii ni kama mara ya sita nafika mahali hapa. Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nimepita mahali pagumu, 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 pagumu. Yaani ningeshika 10,000 nikakaa nayo mfukoni mwezi mmoja, kilikuwa ni kitendo cha kumaliza mwaka mzima sijaimiliki tena hiyo 10,000. Siku moja wakati naangalia kwenye YouTube natafuta watumishi, nikawa na search, nikampata mtumishi Elibariki Sumbe. Nilivyokuja mahali hapa, wakati anaomba akasema, naona mtu mmoja wakati Alikuwa kwenye ndoto anawindwa na mtu akampiga na kokoto hapa kwenye paji la uso. Huyo mtu ndiye aliyekutisha uchumi wako. Nikashikwa na kitu kizito. Baadaye nilivyotoka mahali hapa ikatangazwa semina, nikarudi mahali hapa. Nilivyotoka nilikuwa natoka Dar es Salaam nakuja hapa alafu narudi Dar es Salaam. Nilivyotoka mahali hapa nikarudi Dar es Salaam, wakati nimelala Mungu akanitokea akaniambia, uwe unatoa fungu la 10 kila pesa yote utakayoishika, toa fungu la 10, nitakubariki. Nikaamka, nilikuwa kwenye ndoto nikaamka. Lakini ile sauti ikaendelea kuniambia, mimi ninayekuambia ni Mungu, nitii. Nikawa nafanya hivyo, nafanya hivyo, nafanya hivyo.
Sawa, twende.
Tangu siku hiyo uchumi wangu haujawahi kurudi nyuma.
Ndio.
Nilikuwa nafanya kazi za kwenye magari nikaziacha. Kuna siku moja wakati ulikuwa unafundisha ukasema, ulikuwa unatoa ushuhuda kwamba kuna mahali ulikuwa umeenda kuhubiri alafu ukatoka. Wakati umefika sehemu fulani, ulikuwa umefika stendi, Mungu akakwambia kwamba hizo pesa walizokupa mpelekee huyo bibi. Alafu wakati huo wewe una nauli. Ukatoa ushuhuda kwamba uliamuru gari ikageuka ikarudi kukufuata. Ulivyomaliza kutoa huo ushuhuda ukaomba, alafu ukasema naona watu wanafanya kama wanajaza upepo kwenye gari. Wakati wakiwa wanajaza upepo kwenye gari, Mungu atawainua hivyo hivyo. Tangu siku hiyo nilivyomaliza kama mwezi mmoja, nilipata mashine compressor. Mtu alikuja tu, wala nilikuwa simjui, akaja akaniambia nataka mtu wa kutumia compressor yangu. Nikasema sawa, mimi nipo hapo hapo. Tukakubaliana, nikaenda nikaifuata. Tangu siku hiyo uchumi wangu umekuwa, na sasa hivi nimeshafungua duka la spare. Namshukuru Mungu.
Amen. Mr. Jacob, he stand on the altar of God this morning to give glory to God, for he had been delivered from a financial situation he has that have been going on for so long. If he have 10,000 to keep it a month, to see another 10,000 will take a year. But since he find out about the Church of Vuka Yordan through social media and started following the man of God, attending to some seminars and going back to his work, God have changed his life and have changed his finances, and he is now a blessed and a businessman. We give glory to God for that.
Kwa hiyo kutoka hapo mambo yameendelea kupanuka juu ya maisha yako.
Kutoka hapo namshukuru Mungu, mambo yanazidi kusonga mbele, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwe sana kijana.
God bless you.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa jina naitwa Agnes Pendaeli, ni mshirika mahali hapa.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana toka nimefika katika madhabahu hii hapa. Amekuwa akinisaidia mambo mengi, lakini nina shuhuda tatu.
Sauti.
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa naumwa na macho sana kiasi ambacho hata simu nilikuwa siwezi hata kutumia, labda napunguza kabisa mwanga pale pakiwa na giza, mimi ndo naona sasa kwamba ni sawa.
Ndio.
Hata sehemu ambayo kuna taa nyingi kama hivi nilikuwa siwezi kuvumilia au kukaa sehemu kama hii.
Sasa macho yanaleta shida.
Macho yalikuwa yananiuma. Kwa hivyo nilishauriwa kutumia miwani baada ya kwenda kwa madaktari, kwa sababu ni tatizo ambalo lilitokea tu kwa ghafla, lakini ikabidi niwe natumia miwani. Lakini baada ya kutafuta msaada mara nyingi, maana yalikuwa yananiuma, baadaye tena miguu nayo ikawa imenianza. Miguu kwenye viwiko kushuka chini, kwenye visigino nakuwa kama nimechomwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hivyo nikawa nashindwa, hata labda nikikaa sehemu kwa muda fulani kuinuka inakuwa ni shida. Kwa hivyo hata usiku inabidi nichukue maji ya moto then naweka miguu yangu yani maji yanakuwa sio vuguvugu, ni yale kama ya moto kabisa. Kwa hiyo inakuwa kama inachomwa, ndio naweza hata angalau nikalala nikapata usingizi. Lakini kweli toka nimefika kwenye madhabahu hii hapa nimepona macho, miwani situmii tena. Lakini pia Mungu ameniponya miguu pia nayo imefunguliwa.
Amen.
Ndio.
Amen. She give glory to God. God has set her free from eye problem. She had eye issues. She couldn't see in light. She couldn't use phone. So the doctor told her to use glasses. Also, she had legs problem. But when she came to this altar, God has set her free from both of the problems. Amen.
Lakini pia ninamshukuru Mungu amenisaidia niweza kujenga.
Wakati miguu yangu ilivyokuwa inaniuma, wakati nimekuja hapa sana nafunguliwa, baada ya kufunguliwa miguu na uchumi wangu pia ulifunguliwa, Mungu akanisaidia nikajenga. Nimejenga na nimemaliza, sasa nimehamia tena, nimejenga kwa muda mfupi. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana.
Amen. She gave glory to God. That moment she was delivered, also her finances were delivered, and God have blessed her. She have now built a home. She have even moved and she lives in the new home. We give glory to God for that.
Amen.
Mimi ni Vumilia Saji, natoka Kongo.
Ndio.
Mimi nina ushuhuda, ninamshukuru Mungu kwa Kongo Baraka.
Kongo maeneo gani mama? Kongo Baraka.
Ndio nilikuja tena pale kwenye semina ya kufunguliwa na mizimu, na Mungu akanitendea mambo makubwa, na hii ni safari ya pili.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa amenitendea. Mungu amenifungua. Nilikuwa nimejenga nyumba yangu alafu ilikuwa imenishinda, ilikuwa inasimamia kwenye lenta, lakini nilipoanza kuingia kwenye madhabahu hii, kuanza kuifuatilia, Mungu amenifungua, nimeisha, imeisha, nimemaliza kabisa.
Amen. She gave glory to God ever since she knew this altar. She came and she was set free from idols and gods. And then from then God have blessed her because she was building a house endless. Every time she tried everything, she couldn't finish the house. But after God setting her free, she have now managed to finish the house. Amen.
Amen.
Basi baba, ushuhuda wa pili, babangu, nimeteseka miaka ya kutosha, miaka 10 ninateseka na wavijana wangu na wavijana wawili ambao wanafatana, wa vijana wawili na nimekuja nao, niko nao hapa, mmoja huyo na mwingine yuko pale.
Vijana. Ndio. Oh. Si ukuje kijana?
Nimekaa baba, nimeteseka, nimesumbuka, nimepata mateso makubwa. Hao vijana wangu walipata, yani wenyewe kuanzia walianza miaka 14 wakatupiwa hewa ya ulevi, jinsi walivyo hawa wawili, na tabia ya kudokoa nyumbani yani hawawezi kuchukua kitu cha mtu tofauti, hata wakute jirani amedondosha hawawezi.
Hawachukui cha mtu. Ndio.
Lakini mimi wakifika kwangu wanachukua hata nguo zangu, wanaamua wanachukua, wanaenda kuuza.
Ndio. Wanajua hii ni ya nyumbani, wacha tupambane nayo.
Yani ya nyumbani tu, hawachukui kitu cha mtu mwingine. Baba, nimeteseka miaka 10.
Na wanakunywa, wanakuwa walevi.
Wanakunywa baba kila siku, yani hawawezi kupitisha siku hawajalewa. Mara mmoja anakuja, wananyanguliwa, wananyanyuliwa.
Oh.
Yani baba, nimelia, nimechoka, nimekosa msaada. Lakini nilipoingia katika madhabahu hii, yani Mungu amenipanguza machozi.
Amen. Glory to God. Glory to God. The lovely lady testified about the two sons we see before us. They had a spirit of drinking, so they drink for 14 years, and they could steal things in the house and sell them, even their mother's dress. She cried and seek for help. There was no result. By the time she knew this altar and for the preaching that comes from this altar, God have set them free. For this they stand before the altar of God to give glory to God.
Kwa hiyo ulipokuja hapa nini katokea kwa vijana wako?
Baba, na mwezi niko hapa.
Ndio.
Sisi kufika, ndiyo baba.
Una mwezi uko hapa. Oh. Na hao vijana?
Hawa wa vijana nilikuja nao. Yani nilikosa tu amani, nikaona nimekosa nguvu, nimefika mwisho. Kwa sababu nililia, nikachoka, nikakosa msaada. Naenda kanisani, naleta mahitaji makanisa, kanisa nazoingia, hakuna msaada wowote.
Sawa.
Nikasema basi mimi siendi sehemu. Nikawa tu nafuatilia kwenye YouTube.
Sawa.
Kila Jumapili, kila Jumatano nikawa nafuatilia.
Kwa hiyo ukaja sasa hapa.
Lakini nikaja nikaamua nije. Ilikuwa haiwezekani kwa sababu nilipata ushindani ulikuwa mwingi, walikuwa wanakataa majirani, wewe unaenda wapi? Unakwenda kuharibu hela, wewe unafikiri kutoka hapa mpaka kufika Arusha hizo hela ni hela za aina gani utamaliza? Nikasema mimi bora hela ziishe, niwe na amani ya moyo kwa sababu nimechoka. Mungu mwenyewe aniamulie jinsi nitafanya. Nachoka.
Sasa tangu umekuja nini kimetokea kwa vijana wako?
Baba, tulipofika hapa tukakuta semina ya wavijana.
Ndio.
Ukasema kila mtu aandike tabia yake ambayo inamshinda kuacha.
Kuacha. Ndio.
Yaani nikamshukuru Mungu, hapa hapa tuko nao.
Kwa hiyo vijana nao walikuwepo hapa. Nao wakaandika tabia yao.
Wakaandika baba. Haikukuwa rahisi wenyewe kulala wiki hawajakunywa pombe.
Oh.
Wala wanye hiyo pombe hakuna kujitambua. Wanakuja wananyanyuliwa. Baba, wameandika hizo tabia Jamani, walipomaliza kuandika hizo tabia, yani zikateketezwa. Watoto walipenda ibada, yani walipenda.
Hallelujah. Amen. Glory to God. Glory to God. The mother testified that when they came from Congo to seek for the Lord in this altar, they find the man of God has seminar for youth. Therefore, this young man came to that seminar. And at the end of the seminar, we had a special instruction from God through the man of God that everyone that have a behavior that they can't stop doing the behavior, they can't stop that attitude, they should write it down. And we all wrote down our behavior that we couldn't get rid of it. And the man of God burnt those paper that we wrote our things. And when those paper were burnt, from that point, this young man have been loving God, loving to come to church and worship the Lord from that point.
Amen. Amen. Lakini sasa unamshukuru Mungu.
Baba, ninamshukuru Mungu kwa sababu mpaka hivi wanafanya, ukiamka nyuma wenyewe ndo wanaamka.
Hewa ya ulevi imeenda.
Wewe unabaki umetuchelewesha, sisi tunaondoka. Yaani wanajua ratiba zote za ibada. Unasikia?
Glory to God that these young men are free. They now love God. They now love God, coming to church and to worship the Lord. They even wake up early and leave their mother behind by saying, we are going to church.
Hello. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kinwa Like.
Anachosema mama ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Oh.
Mimi nilikuwa mlevi kabisa, hata kanisa nilikuwa sitaki.
Na kanisa lilikuwa hutaki.
Lakini nilikuwa sitaki kuingia kanisani. Lakini kwa sasa hivi nishakuwa mtu wa kwanza kupenda kanisa sana.
Amen. He proved it by saying it's true. He had been an alcoholic. He couldn't even go to church. He didn't want to hear about church.
Hello, unaitwa nani?
Naitwa Erike Like.
Erike Nyike.
Ndiyo.
Anachosema mama ni kweli?
Anasema kweli kabisa. Na pale tulipoenda Singida kwenye semina, ukapitisha watu mbele eti waokoke, na pale na mimi pia nikaokoka mpaka sasa.
Amen. Also prove that is true. They also went to that seminar in Singida. And when the man of God was calling people to give their life to Christ, he also stepped forward and surrendered his life to Christ.
Mama, mume wako yuko wapi?
Baba, sina mume. Ila nina mume ambaye sio wa kwangu. Ndiyo baba. Baba yao tuliachana naye, alipata ulevi, alikuwa mlevi wa hali ya juu, wa kukosa kujitambua, kuchukua vitu vyangu anauza, anaenda kunywa pombe. Hata ndala ukiacha kwenye mlango anavua, anaokota, anaenda kunywa pombe. Nikachoka na ile tabia, nikakaa nyumbani. Alafu nikaachana naye.
Alafu ndio mkaachana. Yuko wapi sasa?
Ye yuko kambini huko Tanzania, Kigoma ndo anaishi. Kambini Nyarugusu ndo tulikuwaga wote. Alafu mimi nikashuka nikarudia nyumbani kwetu Kongo.
Yeye akabaki huko.
Akabaki huko.
Umeona hiyo tabia?
Have you seen that spirit?
Ile roho iliyomtesa baba ndio inawatesa nani?
The same spirit tormented your father is the same spirit tormenting the children.
Mungu amewatenganisha vijana wako na roho ya ulevi.
The important is that God has set your sons free from alcoholic spirit.
Na vijana hao watakuwa baraka kubwa, maana wameshakuwa vijana.
And they will be a blessing to you because now they are young men.
Nataka niwabariki ili wawe baraka.
I want to bless them so they can be blessed.
Na kwa sababu umeokoka, muombe sana Mungu, Mungu atakufanyia njia. Utaona kile Mungu atafanya na utarudi tena hapa kwa ushuhuda.
And then you will see what God will do. And then you will come for testimony.
Mungu awabariki sana vijana.
God bless you so much.
Awabariki sana. Awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naitwa Paulo Lotolaiza. Namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia.
Ndio.
Nilikuwa mgonjwa, nienda hospitali mbili hapa, nienda JK na nikaenda Sadian, wakaniambia kwamba figo zangu zimekufa,
Figo zikawa zimefeli.
zimefeli. Nikaenda tena JSK, wakaniambia figo zimekufa na moyo umeharibika.
Ndio. Oh.
Wakataka kunichomekeza kitu wanachokiita kinachosafisha damu kwenye figo.
Ndio.
Waliponipima wakaona kwamba moyo wangu sio mzuri. Nikaambiwa kwamba lazima niende Jakaya, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio.
Kaenda kupimwa, nikakuta niko salama kabisa, Kabisa.
Uko salama kabisa.
Amen. Amen. Glory to God. Glory to God. This father is here before the altar of God to give glory to God. He fell sick and he went to the hospital. The first hospital, they told him, your kidney have failed and your heart is not okay, have a lot of problems. So he went to a second hospital that they instructed him. The result was the same. And therefore, they transferred him to the bigger hospital in Dar es Salaam. He traveled all the way. But surprisingly, when he got to that hospital, when they checked him up, everything was normal. That's why he's here to give glory to God, that God have helped him.
Amen, amen. Kwa hiyo unamshukuru Mungu sasa amekutetea baba.
Namshukuru Bwana Yesu.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.
Asante Mwana, uweza wa nguvu za mauti zilikuwepo
Thank you, Lord, because the power of death was indeed existed.
na zilipata halali kwenye mwili wa mtoto wako,
And they got the right on the body of your son.
lakini kwa ajili ya madhabahu yako Mungu umemwepusha na mauti,
But because of the altar, you have separated him from death.
ukaachilia uzima wako ndani yake.
And you have released your healthness in him.
Naomba uzima huu dumu na maisha yake ya dumu na furaha yake idumu katika jina la Yesu.
Please keep his health, keep his joy and his life in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Do not feel guilty because God has set you free and now you're the son of God. Don't feel guilty anymore.
Wewe jaribu kufikiri,
Try to imagine this.
figo zimefeli,
The kidney was felt because that is what the doctor said.
kila kitu kimeharibika.
And everything was destroyed.
Nataka kuuliza ni mauti au sio mauti?
I want to ask you, is it a death or not?
Na akapata rufaa kama alivyosema, akaenda JK kule Dar es Salaam
And he was transferred to JK in Dar es Salaam.
ili wathibitishe, waamue kufanya wanachotaka kufanya. Akakuta kila kitu kiko normal. Baada ya kuombewa kila kitu kikakaa sawa.
He went so he could be checked and the doctor could do what was supposed to be done. But after the prayer and he traveled there, he was found that everything was normal.
Kila mtu ambaye ana mateso ya moyo,
Whoever that is suffering from heart disease or kidney disease,
mateso ya figo, chochote ambacho kinaleta shida kwenye mwili wako, system yako,
or anything that is bringing problem in your system,
kama ulivyosikia ushuhuda wake,
as you heard his testimony,
ndivyo na wewe nina cancel hayo mateso katika jina la Yesu Kristo.
the same way we cancel your problem in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya jiji la Mwanza. Semina hii itafanyika katika kanisa la Grace Evangelical Church lililoko Nyasaka Center jijini Mwanza na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Walete wote wanaosumbuliwa na vifungo vya kila namna na Yesu Kristo atawaweka huru.
Watu waliondolewa heshima zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Waliondolewa baraka zao ambao Mungu aliwakusudia tangu mwanzo. Wale waliokushika wanaondoka sasa. Wengine waliambiwa watakuwa vichaa, wengine watakuwa watu wa magonjwa. Nasema fire, mizimu iliyokushika, miungu iliyokushika, laana zilizokushika, taabu zilizokushika, umaskini waliokushika, nasema fire. Wewe mizimu fire, wewe wachawi fire, wewe waganga fire, wewe laana fire, waliokushika kwa ukahaba, waliokushika kwa ulevi, waliokushika kwa ujambazi, nasema fire. Yes. Unabadilishiwa jina lako, unakuwa mtu mwingine, unakuwa mtu wa baraka, unakuwa mtu wa kuinuliwa, unakuwa mtu wa heshima, unabadilishiwa. Bwana anabadilisha anga lako.
Mawasiliano ni 0766960220 na 0745489440. Kumbuka ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na vifungo vya kila namna. Watu wote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Jipe moyo, inua macho yako,